Kuziona. Sasa katika dakika hizi 20 naomba mnipe masikio yenu ya nyoyo kabla ya masikio yenu ya kawaida. Katika aya zilosomwa, moja imesomwa inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya ahsan, lakini aya nyingine iliyosomwa wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Hapa ningependa kidogo mwe watulivu. Allah anasema wa kulla insani, insan maana yake mwanadamu, binadamu. Sote hapa ni insan, mu'minun wa kafirun, shaqiyun wa sa'id, sote sisi ni binadamu. Allah hamzungumzi Muislamu, sharti mnifahamu. Hapa anazungumza na nani? Na binadamu sote. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi, huyu tumemfunga kitu kama tape ya kurekodi, fi unuqi, kwenye shingo yake, katika shingo yake. Na juzi wazungu fulani wameenda kufanyia research, wakagundua mmoja katika maiti walioipata ana kama kuna kitu sehemu ya shingo yake hapa, hiyo kitu maana yake amehifadhi kumbukumbu zake zote. Muislamu mmoja akaambia hii yetu kwenye Qur'ani imetajwa katika suratu Isra. Na kwa nini miujiza imetajwa? Kwa sababu Isra ilikuwa ni miujiza. Tumsalieni Mtume. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Nyote mnajua nchi moja inaitwa South Africa. Niliwahi kutembelea kule. Kuna sehemu moja inaitwa Cape Town. Katika watu waliokuwa wamenikaribisha hawa jamaa zetu wa Kihindi hawa wa Pakistan, msikitini kwao pale nika present katika lugha ya Kiingereza sababu sijui Kizulu. Kizulu wao wanazungumza kunjani peli ile ndio lugha, habari ya sasa nzuri hivyo, sijui. Wakati mimi nikizungumza nikamaliza, akasimama yule mtu wa translate anataka kuambia watu wengine Kizulu, lakini akazungumza, alikuwa maneno ni mengi sana, na mimi ndo ninachochelea katika muda huo. Yale maneno yaliwachosha wale watu wa msikitini, na ilikuwa time ya dhuhuri. Akasema kuwauliza, alivyoona watu hawaelewi tena, akauliza wanaotaka kwenda peponi anyoshe mkono. Watu wengi wakanyosha wanataka pepo, lakini kuna mzee mtu mzima yeye kabana vile vile hajanyosha mkono wake. Akaona labda hajafahamika, akazungumza lugha nyingine, akasema anayetaka aepushwe na moto anyoshe mkono, si peponi tena, aepushwe na nini? Watu wote wakanyosha mkono, mzee yule yule yeye hajanyosha mkono wake. Yule shekhe akamuuliza, mzee, pepo hutaki, moto hutaki, unataka kwenda wapi? Akasema nataka kwenda nyumbani kula. Sijui tumefahamiana. Sasa hii naogopa na nyinyi msije mkatufanyia hivyo. Mtu kama anataka kwenda kula avumilie kidogo. Wazungu hawa wakasema kuwa hii kitu tumeiona inahifadhi. Tuna suratu Isra, Subhana imeanza, na ukisema subhanallah unasema nini? Alhamdulillah, ndivyo sivyo? Na angalieni katika suratu Isra, baada ya suratu Isra iko sura gani? Alhamdulillah. Umeona Qur'ani ilivyopambika? Subhanalladhi asra bi'abdihi layla, kisha huku alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab. Hii sura zote katajwa bwana mtume, yani nusu ya mswahafu kasifiwa Mtume Muhammad. Wewe kwa sababu mjinga uzijui, ndio maana huwezi kujua. Ndio Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum, waulizeni wanaojua. Suratu Isra kasifiwa Mtume Muhammad. Subhanalladhi asra bi'abdihi, abdi ni sifa slave ya ukubwa kwa Mungu kamkubali huyu ni mja wake. Kama mtu akisema huyu mwanangu, ndio Allah aliposema huyu mja wangu. Katika Suratul Kahf anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala, vile vile akasema alomteremshia mja wake alkitab Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, hakuifanya kuwa na majongo kwa imepinda. Qur'ani qayyiman, imesimama sawa. Kuna taukidi juu ya taukidi juu ya taukidi. Sasa Allah anasema jalla jalalu wa taqaddasat asma'u, la ilaha illa Allah lasna rabbu siwak Wala ma'budun ghayruk raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallah adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyama, tutamfufua na kifaa hicho tulichomweka shingoni kwake siku ya Kiyama, kitaban yalqahu manshura. Kwa hiyo tukitoka sisi kila mmoja siku ya Kiyama tukifufuliwa, hiyo tape record iko uko nayo wewe mwenyewe unasimamishwa nayo. Kisha Allah anasema nini? Iqra kitabak. Ndio aya tulisomewa hizo, Suratu Isra. Iqra kitabak, soma kitabu chako. Read book, soma hii kitabu chako. Kisha ukishasoma kitabu chako, kafa binafsika liyawma alaika, inatosha nafsi yako kuwa wewe ni nani. Umeona katika Suratu Isra maajabu. Iqra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsi, atakayeongoka mtu huyo ameongoka kwa nafsi yake mwenyewe. Atakayefuata ujumbe aliokuja nao Rasuluna al-Azam Muhammad, atakayefuata sunna za Mtume Muhammad, atakayefuata mwenendo wa Mtume Muhammad, fa innama yahtadi linafsi, mtu huyo ameongoka kwa nafsi yake. Kisha sura hiyo ikasema waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yoyote atakayekuwa muovu, yoyote atakayekuwa potoka, fa innama yadhillu alaiha, mtu huyo mwenyewe ndo amejipotosha. Kisha Allah akafungia aya hii, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mtu mwingine, kila mmoja atabeba lake mwenyewe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wenye kuadhibu watu isipokuwa lazima tuwatumie nani? Mjumbe. Hizi ilikuwa introduction takriban. Sasa nimetumia dakika ngapi kuzungumza? Cameraman, dakika ngapi? Hizi dakika 27 tulikuwa tunataka kueleza hii Qur'ani ambayo ndugu yetu ameketi hapa kwa kuisoma. Bila shaka ujumbe wote utakuwa umefahamika kilichokuwa kimesomwa hapa, ndivyo sivyo? Na mwalimu mzuri ni yule mwalimu anaotaka sio bora lende, bora wanafunzi wafahamu. Kilichosomwa ndio hichi ambacho nilichokuwa nimekizungumza katika dakika 27 hizi. Sasa nataka kuingia katika maudhui ambayo mimi nilikuwa nimeyakusudia kuyazungumza. Airuni adhanakum, na kuombeni mnipe masikio yenu ya nyoyo kabla masikio yenu ya kawaida. Anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natakiwa muwe na adabu daraja ya mwisho. Anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natakiwa muwe na heshima daraja ya mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliwakataza masahaba akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu. Nadhani mmesikia Allah amewakataza mpaka zikawekwa aya, yoyote anayetaka kuzungumza na mtume kwanza anatakiwa atangulize nini? Swadaka. Kabla ya kuzungumza na mtume unatakiwa utoe nini? Swadaka, kisha ukaongee na Mtume Muhammad. Aya hii aliweza kuitekeleza ni mtu mmoja tu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akawa ametoa sadaka kisha akaenda kunena na bwana mtume, kisha aya hii baadaye ikawa ukaruhusiwa watu wazungumze na bwana mtume hivi hivi. Hii jamani inataka kuonyesha heshima ya bwana mtume. Mtume ni nani? Mnamjua mtu mmoja anaitwa Al-Imamu Malik ibn Anas, Al-Imamu Darul Hijra. Al-Imamu Malik ibn Anas alikuwa akimheshimu mtume sana. Al-Imamu Malik ibn Anas alikuwa havai viatu katika mji wa Madina, anatembea mguu chuma katika mji wa wapi? Madina. Tumsaleni mtume. Akiulizwa, ya Malik, kwa nini takhla'na alaik, unavua zile viatu vyako kwa nini ya Malik?
Anasema siwezi, pengine miguu yangu siku moja inaweza ikakanyaga sehemu alipokanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi nabii. Amekataa kuvaa viatu kwa sababu siku moja anaweza akakanyaga sehemu alipokanyaga Sayyiduna Muhammad. Hebu angalia heshima bwana Mtume. Wewe unazungumza unasema ana basharu mithlukum, mtume binadamu kama mimi tu, kama mimi. Acha urongo, wewe tonge yako kama kichwa cha paka. Mtume alikuwa kila vidole vitatu wapi? Situdanganye, wewe si kama mtume. Mtume kenda mbinguni, wewe kutoka hapa mpaka Gairo kwa pikipiki, ukirudi unaumwa na unakohoa kama Dr. Sule. Allah mpe afya haraka. Kachoka, katoka mbali, katoka huko vijijini huko mbali mpaka Mwenyezi Mungu amempa. Angalia udhaifu wa mwanadamu sasa anakohoa. Lakini mtume katoka Makka mpaka Palestine mpaka Samau Sabia, wala hajarudi akawa anakohoa. Malik anaulizwa, anasema miguu yangu inaweza ikakanyaga sehemu ambayo mtume pengine amekanyaga. Siku nyingine kapatwa na haja kubwa, Al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, akaonekana amechukua farasi wake, anatoka nje ya mji wa Madina, anakwenda mbali. Alivyorudi anaambia, ya Malik, mbona huendi haja katika mji wa Madina? Anasema niweke uchafu wangu katika mji alioishi mtume na aliozikwa mtume. Ihtiramu Sayyidina Muhammad. Shuf yani, vuta mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, vuta ile kima aliyokuwa nayo bwana mtume. Unaweza wewe ukashuta ukatoa upepo mbele ya babako, ukatoa upepo naweza mbele ya mzazi wako. Sasa vipi unafanya hivyo mbele ya bwana mtume Muhammad? Angalia hii ihtiram Sayyidina Muhammad. Ndio Allah anasema subhana. Siku akitaka kudarsisha darsa anaamrisha watu walete manasa, msikiti ufukizwe udi, kisha anavaa imama wa ajmalu thiyab, kiemba, na anavaa nguo nzuri. Akiulizwa yote haya unafanya nini? Msikiti unang'aa, wewe umependeza, umevaa nguo nyeupe na kilemba, yote liman, kwa nani haya? Anasema unafikiri nivae nguo mbaya? Namzungumza Mtume Muhammad. Msivae kilemba, nataja hadithi za bwana Mtume. Anaonekana anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti unanuka koya. Lazima kutokewe na harufu nzuri ili Mtume Sayyidul Utur naye apate kusikia raha. Hii inakueleza ihtiram li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wote ukisikia wanafaulu kwa sababu Mtume walimweka ala ras, juu ya vichwa vyao. Sallu ala nabiyikum. فإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء. وإذا خطبت فللمنابر هزة تعر الندية وللقلوب بكاء. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء. زانتك في خلق عظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء. ولو أن الإنسان تغير ملة لاختار إلا دينك الفقراء. صلوا على النبي. Imam Maliki siku hiyo anasomesha akaonekana ahmarra wajhu, sura yake imepiga red, imekuwa nyekundu. Kila akitoa lecture sura yake inavilia damu, kila akitoa lecture sura yake imevilia damu. Mwisho baada ya kumaliza darsa, wanafunzi wanataka kuondoka na wazee wengine, anamuita mmoja katika watu waliohudhuria, anaambia hebu niangalie katika aba, katika joho yake, juba. Akimwangalia hivi anakuta scorpion, yule nge kitumbo, mnamjua nge, na sumu yake amemdunga, amemgonga kwenye mwili wake 7 mara saba. Mara ngapi? Mpaka ile sumu imepanda katika uso wake. Na hii nasema ndo sababu ya kufa Malik ibn Anas. Anaulizwa, ya Imam, kwa nini wewe hujasema chochote kuwa tukuje kukutoa mdogo? Anasema vipi nitazungumza? Anazungumza maneno bwana Mtume. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huyo ndo Malik ibn Anas. Ukisikia subhana alladhi asra bi'abdihi, alikuwa anamheshimu huyo abd Mtume Muhammad. Na yeye baada ya kumsifu mkuu na mtume na heshima yake, na yeye akapata karama Katika mji alikuwa akiishi Malik ibn Anas, kulikuwa kuna mama mmoja akachukuliwa na faradh. Faradh kaondoka duniani, amekufa huyu mama. Baada ya kufa mama kama yule, akatoka mmoja katika wamama kawaida, mughassila, aende akamkoshe apate kumuosha. Yule mama alipokuwa akifika katika sehemu zake za siri, anamkosha mwanamke mwenziwe, akasema inna hadha alfarji kasrat mazana hadha alfarji. Huyu mama huyu kaziniwa sana, anamsemea maiti, kumbe maskini anamsingizia. Pale pale mkono wake ukasaka, ukaganda katika utupu wa mwanamke huyu, ikawa hawezi. Imefika saa 3 asubuhi, wanamuuliza hujamaliza? Anasema mahalan mahalan, bado sijamaliza, subirini, ntadhiru, subirini. Anasema ikafika salatu dhuhur, anaulizwa mama, hujamaliza kuosha? Anasema mahalan mahalan, subirini. Kumbe mkono wake hauwezi kutoa, akihangaika huku na huku hautoki. Angalia ubaya wa kumsingizia mtu jambo hujamuona. Adhabu yake Mwenyezi Mungu ajil hapa hapa duniani. Leo wangapi tunawasingizia? Fulani muongo, fulani si mkweli, fulani hivi, unamsingizia, fulani mzinifu, unamsingizia tu. Basi angalia, ikafika salatul asri, wanaume itabidi waingie kwa nguvu. Fawajadat masalata hakadha, wakakuta mambo ndo yako yale, mkono umeganda katika ile sehemu ya yule mama. Madha nafal? Fakhtalafa rai, rai zikagongana, wakasema naqta'u al-yadu al-mughassila, tukateni kipande cha huyu mkoshaji. Naqta'u al-yadi al-mughassila, tukateni kipande ya mkono ya huyu mama anayemuosha huyu. Watu wakamwambia, ulama wanasema hamjasikia hadithi ya Bwana Mtume, alhayu aula min almayit, alokuwa hai ni bora kuliko alokufa. Wakasema kweli. Wengine wakasema naqtahu lahma almayit, tukateni hii nyama ya huyu maiti. Ukiwa na dhiki msalimu Mtume Muhammad, sallu ala nabii, sallu ala sayyidina Muhammad. Wakasema ukimkata maiti, Mtume anasema ni sawa sawa na kumkata katika uhai wake. Fakhtalafa rai, mmoja akasema jamani, mambo haya yamekuwa magumu. Nani? Mtu mmoja akasema fina Malik ibn Anas. Huyu kapata daraja ya Bwana Mtume, kapata daraja ya Mtume. Tunaye Malik. Malik alikuwa kijana wakati huo. Imam Malik alivyoitwa akasogea, akamwambia naomba watu wote mutoke mliokuwa ndani ya rumu hii. Watu walivyoondoka, akamuuliza mama, niambie ukweli, ushihiduka billah, madha taquli lilmayit, umesema nini kumwambia huyu maiti ambaye alikuwa amezikwa hapa? Sema ukweli. Akamwambia ya Imam, ramaituha bizina ya Imam, nimemsingizia mwanamke huyo ni mchafu wa zinaa, ndio maana mkono wangu ukawa hivyo. Akaambia basi subirini. Walivyosubiri akawaita vijana, akasema fajiliduhum 80 jalda, huyu mama mpigeni fimbo 80. Yule kapigwa fimbo ya kwanza, ilipofika fimbo tu ya 80 mkono wa yule mama ukatoka. Sallu ala nabi. Kwa nini umetoka? Allah anasema wale ambao yarmuna almuhsanati almu'minat, wenye wakusingizia wanawake bora na wema, fajiliduhum 80 jalda, wapigeni mbati 80. Alivyofanya yale Imamu Malik, watu wa mji wa Madina wote wakasema la yufta wa Maliku fil Madina, haitolewi fatwa yoyote na Imam Malik huko katika mji wa Madina. Subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharam. Hii Israi sasa ilofika hapa, nisiwe mchoyo. Tuna kaka yetu kipenzi chetu, na katika adabu mtu anapomwona mkubwa wake basi anatakiwa amkaribishe mkubwa wake, ndivyo sivyo? Lakini ningeomba utulivu wenu. Asante nafasi yetu Alhabib, ningeomba utulivu wenu inshallah, tumkaribishe kaka yetu, kwa sababu msije mkageuka Mayahudi. Mayahudi wana tabia mbaya sana. Walikuwa wanawaambia sasa, walikuwa chakula chao kinatoka mbinguni, manna wasalwa. Manna mnajua ni nini? Ni ile asali nzuri iliyokuwa imekuwa safi, wasalwa na wale ndege waliokarangwa vizuri, ndio inaitwa manna wasalwa, inatoka mbinguni. Walimwambia lan nasbira ala taamin wahid, Musa, hatuwezi kula chakula kila siku hichi hichi tu.
Tunataka chakula chengine, na nyinyi msije mkaniambia shehe, tushachoka na mawaidha yako, tumemwona mwamba ameingia. Basi mwenye kujua sehemu yake anakuwa anasalimika na mengi. Na mimi nimkaribishe kaka yetu katika muda huu atuzungumzie inshallah. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia, ila nimefurahi kukuoneni ndugu zangu wa Dodoma. Nyie hamjafurahi? Mbona hamsemi jamani? Kama hamjafurahi tutafute gari tuondoke mapema hii. Mmefurahi kweli? Kuna shekhe mmoja anatoa mawaidha. Alipokuwa akitoa mawaidha, kila akitoa mawaidha watu wanatoka mmoja mmoja. Mwingine yeye amekaa kisha analia. Analia sana. Akamuuliza baada ya kuondoka, akamwambia, "Hey, mashallah, wewe mawaidha yangu inaonyesha amekuingia sana mpaka unalia." Anaambia, Sheikh, mawaidha yako hajaniingia sana, nilikuwa na beberu langu limeibiwa. Sasa